I love this girl, we are together and I really get turned on when I eat her shit.
Kinyesi.
Yeah.
There is nothing much weird than that.
Ah.
Gani kinyesi?
Ah.
Ah, mi siwezi patwa na gonorrhea nikiona ya mdomo tena. Nitaambia nini watu huku nje? Tena ya mdomo ni mbaya. Wacha ning'ang'ane nayo ikiwa huku chini.
As long as umeoa na kwa game yako unacheza kitu chafu tafadhali, na bibi yako hacomplain, kuna mtu mwingine anakunini.
Me, one thing I know, like, I don't trust a man that much. Even my own, I don't.
A no man is to be trusted the same way no woman should be trusted.
So imagine sasa mimi umeenda umeingiza sijui kwa mashimo gani hiyo kitu hapa, alafu nakuja mimi eti hiyo good girlfriend.
Unajua hata hiyo shimo yako hatujui imeingizwa miti gani.
Me. I make you feel sijui eh.
Umeenda umeingizwa mti ya miaka 80.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.
Hey yo guys, I go by the name Mr. Trippy, the only man who treats with class and style in Africa. Ukipenda niite the Kenyan Antidote. Na kama kawaida.
Call me Tesh, Queen wa Kumalo. The only lady that doesn't take no for an answer. And guys, welcome to our 6th episode of Solutions na Trippy.
And it's never that serious. Hmm?
It's never that serious.
Mpaka nasikia kizungu ya Tesh ni ya Tesh. Nikaa imeenda na maandamano. Anyway, on to our confessions. Confessions number one for today. Lakini tunatutumia huko jamani. Okay, kuna huyu pastor, I know he did take advantage of me. I hate whatever he did and I regret forever leaving my home kwenda kwake. I wish he dies of stroke. I hate him.
Eh?
I hate that man.
We, huyo alikuwa anaenda kufanya kwa pastor kudu?
Alikuwa ameenda kuombea. Pastor kumbe alikuwa na mambo mengine alikuwa amepanga kando ya nini.
Okay, what came in my mind, I thought nilikuwa nafikiria eti labda alienda kuishi na pastor.
Kwanza ukiwa space kwa kama mwalimu fulani wa Kenya.
Always man.
Si kitu mzuri by the way, sijui unafurahia nini.
Pastor.
Okay. Sijui mapasta wa siku hizi.
Mimi najua kuna pastor ashanikatia bibi. Wallahi tena nishaikatiwa na pastor.
Kukatia ni mzuri kuliko huyu mwenye amerape.
Lakini si ako na bibi. Pastor ako na bibi, ako na familia, ako na watoto.
Nilikwambia kuna mwanaume huwa acheat.
That one I know.
Sitaki niseme hata president, lakini hakuna mwanaume huwa acheat.
That one I know.
Every man somewhere must try to find a nini. Test ingine huko nje.
We. But anyway, it's hata heri mwanaume ana cheat kuliko mwenye anadanganyanga.
Lakini okay. Kwa dem mwanaume kukutekea advantage na maisha ni unajua sijaielewa.
The fact that nyinyi wote mlienjoy, I don't see any advantage hapo.
Unajua niweze niambia a man took advantage of you, wewe ndio ulijitoa nguo.
Haina kama ulitolewa.
Hai.
Okay, ingekuwa rape case angereport.
Hajasema rape.
But the fact that haikuwa,
Na hakwenda kureport, hiyo inamaanisha ulienjoy.
that means alitekiwa advantage, alikuwa ana assume huyu pastor hafai kum-approach, hafai kumgusagusa.
Lakini pia kuna venye hatuwezi sema alienjoy juu kuna watu yes wanakuanga rape lakini hawawezi sema.
Huyu alienjoy either way.
Unajua? Alienjoy.
Eh, alienjoy. Sasa kuchukia huyu pastor,
Unaweza kuwa unasema ulikuwa taken advantage of na my sister hadi uliwet.
maybe kitu ilimbo ni mastingo. Maybe kitu ilimbo hapo ni mastingo. Otherwise the only
Alafu tena pastor akimkula anamwambia, ninasema tena, pinduka na upinduke vizuri, nisetie na unisetie kabisa.
unajua kuna ile verse wanatumianga, omba na utapewa.
Na utapewa.
Eh.
Nimeomba na nimepewa. Kwa hivyo wewe nakwambia, iseti na iseti vizuri.
Ah, huyu
Anyway, either way, hatutaki kutetea upasadi, hatujui kulienda aje.
na try kutetea huyu dem pia.
Lakini kama ulikosa uenda ureport tu. Otherwise ukikosa kureport sisi tuna assume.
You enjoyed every single moment.
Anyway, it's never that serious.
Sasa hii next ndio fiti mbaya.
Aha, hebu tupeleke.
I fucked my cousin back after form 4. She was sweet, I tell you. Well, but the thing is, she's the one who initiated the kissing.
Aha.
One day when we were left home alone, watching, later next day, sex, and it became a habit. She liked my dick very much.
Very much.
One day we were caught red-handed by my auntie. Shit, ati hata nimeshindwa kuendelea.
Hapa ni kama auntie pia alitaka hii kitu. Venye amesema ameshindwa kuendelea.
Lakini
Ushika tena kazi yako.
I don't have a cousin who has ever, ever sina.
Mimi nataka kujaribu nijue hii mapenzi ya kazi yenye watu wanakuwa wamesifiri inakuanga aje.
But trust me, it happens. I have a friend of mine who told me that he did
Kwa hapa najua ina happen mingi.
a lot of times.
Lakini kama mlienjoy na mimi kulingana nimeona pia auntie ni kali aliingilia na ni kama ni mama ya huyu cousin mwingine. Lakini inakaa kuwa tamu.
I wish ninge nini.
How I wish I could. Ila tu trick ya miokoka.
But unajua one thing ni eti nowadays hata kudate cousin si big deal. Kulala na cousin yako si big deal.
Ndio kwa wakati tunaongeanga na kushuka
Nasema na nasema ukweli. It's not a big deal.
kwako.
Mi si big deal kwa wenye anafanyanga.
Kwa hivyo nyinyi wenye mnaweza ladi na brother zenyu na sister zenyu.
Sijasema mimi, sisi kina nani?
Unajua kuna mtu aliniambia ni fetish yake. Ati kama si sister yake iwe ya not.
Walai, sister. But anyway, si big deal by the way. Dating cousins dating nowadays imeacha kuwa big deal.
Lakini hapana. Lakini naweza taka kujaribu.
And I hear that.
Any cousin out there who might be interested, although you're not my cousin.
I hear that dating your relative is the best.
Ngoja kwanza. Speaking of fetishes. Unajua kunje mko na fetishes zingine weird. Fetishes zinatisha hadi shetani. Shetani akikaa tu chini afikirie mtaenda hela anashtuka hata yeye mwenyewe.
Hebu tuanze na yako.
Juu kwa tabia zingine mko nazo huko nje hadi mnaweza rape shetani. Mimi sina fetish.
Huwezi kosa.
Okay, ni nini definition ya fetish na kuanga?
You can't lack.
Definition yake ni perfect definition ya fetish ni kitu weird kwa sex yenye unapenda. Acha kwanza nisome moja iko hapa. I love this girl, we are together and I really get turned on when I eat her shit.
Okay, shit hapo amemaanisha?
Smash.
Sidhani.
Ni hiyo. I had the whole chat. Ndio sitaisoma. Though huyu kijana alisema yeye kukula tu hiyo nini inafanya amwage.
Wait. Kinyesi. Yenye hata hupendi kusikia harufu.
Yes.
You.
Anaichukua anaiweka kwa mdomo, anatafuna, anameza, anamwaga. Ndugu yangu.
Eti una meza?
Ndugu yangu. Are you nini possessed? Cha kujifanya na unakulanga vitu zingine vya data kuliko hizo.
Kama? There is nothing much weird than that. Gani kinyesi?
Sister yangu unameza sperm.
Spam ndio.
Mumwago inaingia kwa mdomo wako unameza. Na unafanya hivi.
I don't do that shit by the way.
Situdanganye.
Mi siwezi patwa na gonorrhea nikiona ya mdomo tena. Nitaambia nini watu huku nje?
Kwa hivyo unajua mtu wako kwa gonorrhea.
Gonorrhea, syphilis zinaniandama huku round.
Unajua kama unaogopa gonorrhea na syphilis, either
Tena ya mdomo ni mbaya. Wacha ning'ang'ane nayo ikiwa huku chini. Yenye ni mimi peke yangu najua. By the time mjue ni ile naenda kwa choo napiga nduru peke yangu amko.
is everything okay at home?
Lakini ya mdomo can never be me.
Unajua unaweza kuwa finance bill la kuaffect na utuambii kama uko sawa.
Are you okay?
Aki wacha ning'ang'ane na gonorrhea huku chini na syphilis huku chini. Temperatures are not high.
You may not be okay. We may be sitting with you here thinking you're okay, but you're not. Hey! You're choosing gonorrhea.
I can never do that thing.
Kaswende.
Mi nasema ya mdomo ama ya huku. Ya mdomo ama ya huku chini. Heri gani?
Mi hata ikuja ya nywele sitaki.
Mi nayo ya mdomo siwezi kubali.
Sitaki.
Unajua ya huku itakuja yes, hata sita realize iko.
Ah.
Ndaanza kuitreat baadaye, lakini hapa mdomo.
Alafu tena huko nje unaanza kutuambia I love it raw. Hmm? Huko nje unaanza kutuambia I love it raw.
Me, one thing I know, like, I don't trust a man that much. Even my own, I don't.
No man is to be trusted. The same way no woman should be trusted.
So imagine sasa mimi umeenda umeingiza sijui kwa mashimo gani hiyo kitu yako, alafu nakuja mimi eti your good girlfriend.
Unajua hata hiyo shimo yako hatujui imeingizwa miti gani.
Me. I make you feel sijui.
Umeenda umeingizwa mti ya miaka 80.
Eti sasa mimi I make you feel heavenly na mdomo yangu. Gonorrhea zianze kunishika huku hata kama zishika. Mama vidonda mwanze kuona zinamea kwa mdomo, nitaanza kuambia nini huku nje?
You're lying. You're lying. Tunajua midomo za watu wanafanya kaanga.
Wow. Nakwanga refu ama fupi?
Kuna vile zinakaanga. Na yako inakaa hivyo.
I don't care, I'm not doing that.
Anyway, on to the next. Lakini hata nyinyi mnajua anafanya. Si mnajua wenye watu wamezoea kufanya hivi akina Alifia Kanini and the rest. Wenye ni shape fanya hivyo.
Nini? This one is only for kisses.
Haya, I'm secretly eating my neighbor's wife. Ha! The guy usually goes for work every early in the morning around 3 a.m. Every day after he leaves the wife, he comes to my door and knocks. I let her in and we smash till 6 a.m. When she is supposed to prepare the kids for school. Sex is usually amazing, especially after they have fucked and she is full of his cum. I can't go in details because she is here and she might know this is me. Hapo she is here. Hapa tuna she mwingine.
That is now when you marry. Hapo mwanaume ni ile wakati sasa unaoanga ule msichana ambaye unapenda.
Ndugu yangu nilikwambia na nikakwambia tena na tena. As long as umeoa na kwa game yako unacheza kitu chafu, tafadhali. Na bibi yako hacomplain. Kuna mtu mwingine anakula hiyo kitu.
Before tufike hapo sasa ndo tuingie details. One thing as a man, when you marry a woman that you love, there is a difference between a woman that loves you and a woman that you love. So when you marry a woman that you love, expect shit.
Class. Yes, preach.
When you marry a woman that loves you, she will treat you as the queen of that kingdom.
Hallelujah. Nikutranslatea kwa mwenye hajaelewa.
Relax.
Ah, rudia polepole nikutranslatie kwa mwenye hajaelewa.
Juu sasa mimi umenioa juu nakupenda. Najua kitu nakupendea. Maybe your game is super. I like it. It's amazing. Mwah. But sasa wewe juu umeni,
Napendanga kutumia hapo, ukitumia mimi kuexplain vitu kama hizo. I really love it.
I didn't say you, I said you are. You are. Sasa wewe umenioa eti juu unanipenda na maybe mimi kitu tu niliona kwako ni pesa. Hiyo mapenzi hata hakuna. I just want your money. And then you decide to marry me.
Sasa hapo niko sure simu unaongelea juu sina pesa.
And then you decide to marry me. Na expect nini?
Lakini ndugu yangu, huogopi. Wakenya wako na hasira sahi. Mtu sahi ako na stress zake, unamkulia bibi. Mtu anatoka kwenda kazi kutafutia familia, unaenda unamkulia bibi.
Wait.
Hauogopi.
Seti unaenda anajileta.
Huogopi.
Kuna difference.
Unajua kuna people zetu wa zamani za kujitakia. Mimi sahi nimetoka kwa nyumba. Nimepitia town nikikunywa tear gas ndio nikuje kazini. Wewe unaita bibi yangu kwako. Munakulana. Alafu tena unasema ni mtamu.
Wewe umeona wapi akiitwa? Hata ni mwanaume mgani huyo eti kitu itajileta kwake na imejileta, si eti umeiendea. Amekuja hadi kwa mlango.
Mimi nao nitakataa.
Nakataa nini?
Mimi nitakataa.
Kwani what kind of a man are you?
Mimi nawaambianga, the first thing you should understand, Tricky is a virgin.
Hey, mi nayo dem ni eti nijilete kwako.
Nilisema
You forgot, that's a lie.
inakuanga
Yeah, that's a lie. Achana nayo.
kuna jina ile ya kizungu celibate. Yes, I'm celibate until I turn 45.
Lakini kama mwanamke amejileta kwako, si umshughulikie.
Okay, I'm celibate on the part of kunyonga juu. Sasa hizi nyonga juu niko na bibi, but I'm a virgin.
I support that guy 100%. Akijileta, hutaki kujua bwanake ametoka saa 8 ya usiku, atarudi saa 11 ya usiku.
Haki Mungu tulituletea kwa hii dunia.
Don't care. Amejileta, fanya kazi.
Nakuulizanga na nakuulizanga tena na nitaishi nimekuuliza. Are you dating?
Me? Dating? Who? When?
You're not dating.
I'm married, I'm not dating. I'm married, I'm not dating.
Na bado wako kwa wallpaper.
And I'm married, I'm not dating. Kuna difference.
Na kwa confident ako na bibi.
Na si ndio? Why not?
Anaambianga watu ako na bibi.
Yeah.
Ana watching issue.
Yeye anajua kuna bibi. This is my personal business. Hata yako na zake.
Hey.
You should not interfere with my business.
Hey.
Yeah. So I support this man either way.
Me personally, if you are my wife, per se my girlfriend, vitu zingine unaongeanga unafaa kushukiwa.
Now address your girlfriend.
Wewe ni mshukiwa.
The good thing is it's me. My business.
My girlfriend. Dear girlfriend. Oh, I don't have a girlfriend. Dear you. Naweza kuwa nasema ni girlfriend yangu, kumbe ni mimi tu naambia watu. Hata nikitoka kwa nyumba yako na mwingine.
Na kwani ni vibaya? Hakuna game ya msee mmoja.
Hebu tusonge confession nyingine. Nitakasirika.
I have a confession.
Naona nimetoka show sasa kwenda kuangalia bibi yangu mahali yako. Alikuwa kwa jirani.
Inagulwa na huwezi waijua.
Hata na jirani wangu ako na pesa kuniliko. That makes me fear even more.
Hey! Confession next sasa ni inanibamba mbaya. I have a confession. There is this one uncle of mine, brother to my dad. I always feel like there is this sexual energy I have towards him. I do fancy him. I already chewed his son. Now I feel like I want him. I hope this feeling will go away someday before doing something stupid. Uncle, brother ya daddy ni msexy kiplani.
Ah, si mkulane.
Sa shida ni eti ushakula mtoi wake, ushakula kazini yako.
Si wakulane bado.
That is the thing. Yaani kazini yako ashakuchiu. Si nimekwambia these things are normal. These things are normal.
Hizi vitu mnafanyanga ni feel nini outdated.
Some things practice.
Vitu mnafanya kwa hii dunia.
Do some things before you get married. Imagine utaipata opportunity.
Lakini tuwasemanga usikufe huku juu ya tamaa ya dunia. Kama unamtaka na pia amekuonyesha anakutaka. Sitaki kusema mkulane, lakini mbona mteseke?
Na si ndio hiyo chance ikijipa, chukua. Hakunanga chance ya mara mbili.
Hata na ni anko yako.
Ah, kama anko ananibamba mbaya, why not?
Eh?
Kama ni msexy mbaya, why not?
Hata uniambie sitakushuku teshi.
Mi kama kitu ni mzuri nasemanga ni mzuri, why not?
So you can fuck with your uncle. Tell me.
Ndio maana nilikuwa nakuuliza ule msee fulani.
Jibu swali. You can fuck with your uncle.
Which uncle?
Si kama huyu.
Mimi nimesema kama kitu ni mzuri ni mzuri, why not?
Ndio maana nimekuuliza. Can you fuck with your uncle?
I can't because all my uncles are wote ni wakubwa.
Huko useme ni wakubwa.
Nilikuwa nasema, si nilikuwa nasema hivyo.
Hata usini mkubwa juu mtoto wake na ni rika moja.
Anaweza kuwa kuna watu old kimiaka lakini mwili ilikataa kuzeeka.
Okay, me I can with my aunt, lakini si auntie yangu mwenye tumetoka familia moja. Unajua kuna wale watu ni wazee lakini mnaambia juu ni mzee muite auntie. Unakumbuka ukiwa mtoto kuna ule mtu alikuwa analetwa kwenyu unaambia huyu ni auntie.
Kama mfanyikazi wa nyumba.
Ama rafiki ya mama yako unaambia umuite tu auntie.
Lakini wafanyikazi wa nyumba siku hizi
Oh, auntie. Kwanza kuna mmoja.
na wanakwanga wazuri.
Kuna mmoja. Siwezi mkatia mimi lakini yeye siku atanikatia. Ama anitajie. Auntie. Rafiki ya auntie.
Na kuna hao maanko fulani. Nikiwa shida utasema nilianza vitu mbaya nikiwa mdogo, lakini unaona nikiwa mdogo Kuna huyu jamaa fulani alikuwa anakujanga kwetu na my dad.
Ukiwa miaka ngapi?
Kwa kadogo. I think sikuwa nimefika class 1.
Na ulikuwa ushaona mwanaume?
Nilikuwa hapo pre-unit. Nilikuwa between class 1 na pre-unit.
Na ulikuwa ushaona mwanaume pre-unit?
Sasa nasema kuna huyu jamaa fulani alikuwa anakuja na my dad. Na kusema alikuwa anakaa fiti by the way.
Na ulikuwa pre-unit?
Maybe alikuwa ule my favorite uncle. Uncle yani.
Ngoja. Ulikuwa unaona mtu anakaa vizuri na uko pre-unit. At pre-unit you already had a mubaba's crush.
Mimi nayo wa baba siachi.
Sasa been your dream since you are young.
No, si unaona? Sasa
Wengine wakiwa wadogo wakidream kukuwa madaktari, kwa dream kukuwa nini?
ukiniambia niache wa baba jamani.
Kuwekwa na wababa.
Ukiniambia niache wa baba aje, haiwezi make.
Sio life. Ndio maana unatesekea Nairobi.
Huwezi make. Sasa the good thing siteseki.
Ndio maana unatesekea Nairobi.
The good thing siteseki.
Nani ajui unateseka?
Mimi siteseki.
Uko na gari? Uko na shamba?
Sijaiteseka nayo. Shamba niko nayo.
Unatumia Tecno?
Eh?
Ah.
Ah, situmii Tecno.
Najua simu iko hapa.
Na si Tecno.
Ni?
Uko na proof ni Tecno?
Ah, ni? Ni Samsung.
It's a phone.
Ni Samsung.
iPhone, not even Samsung.
Jibu yes or no. Usidanganye iPhone, hakuna mtu ajui iPhone.
No. This is an iPhone.
Guys, here is the iPhone. Hata tuhitaji kuanzisha lebo. Na anasema atesekei Nairobi.
Sasa hii ni nini?
Lakini nikuulize serious.
Eh.
Pre-unit ushaona mubaba?
Sikusema nilimuona, alikuwa my favorite uncle. Na kwa brother ya babangu ama brother ya mami.
Ah, haukumalizia story. Hebu malizia hiyo story. Sasa.
Yeah, so now the bad thing is that I grew up and still saw that guy. Now I realized kumbe huyu jamaa nilimuona kitambo. So he's this cute man. He's this good looking manzi. Wewe wacha tu.
Baba mtete mali yuko, mtoto wako anataka rafiki yako.
Saa shida si alikuja nikamuona nikiwa mdogo. Saa niliconfirm sasa kumbe huyu mtu nilikuwa namuona nikiwa mdogo na saa hii kumbe anakaa fiti hivi. Nikaanza kusema kumbe ningezaliwa mapema. Mambo mengine unajua inakupitanga juu ulizaliwa late.
Yaani ulizaliwa na usherati ndani yako. Wazazi wengine wakisema walizaa madaktari, wako walizaa msherati. Ai, mtete.
Mi uzuri wangu anajua kitu alizaa.
Uzuri umesema anajua kitu alizaa, ni kitu. Otherwise it's never that serious. Na watu muokoke huku nje.
Kwani nikuulize, mtoto akizaliwa anaitangwa he or she ama ni it? Hiyo kizungu huwezi shika.
Ukisikia mzazi wako akisema it hapo anakutaka.
Mtoto akiwa mdogo anaitangwa nini?
Ati babako anasema ati bibi yangu amepata kitu.
Inaitangwa he, she ama it?
Bibi yangu amepata kitu, nimeenda kumuona hospitali. Wewe jua tu either condom ilitoboka ama ulikuja masaa walishindwa ku time safe days. Otherwise Mungu aje safe days wasichana zinahesabu yangu aje.
Imagine sijajua kuhesabu. What are safe days by the way?
Ladies, kuna kashida kanaweza tokea mahali, hebu niambieni safe days huwa zinahesabiwa aje? Na hii economy siwezi nunua Pampers.
No Pampers. Kubali.
Inakuanga 5 days after.
Unataka kwenda, si uende tu haribu tukuje tuone matokeo. Nini unaulizia kwa vitu za wasichana?
Matokeo yangu nayo inakuanga legit.
Sijaiona. Hujai niprovia.
Matokeo yangu inakuanga legit. Mimi ndio natoanga ile kitu inaitangwa flavored, colored, edited. Yaani natoa kitu end product. Unajua kuna watu wanatoanga raw material.
Lakini kitu inatoka kwako mimi siwezi amini. Never ever.
In terms of
Anything.
otherwise guys, it's never that serious.
Yeah, it's never that serious manze.
Kama uko na confessions tulisema unanitumia mimi 0791356876. Hiyo ni WhatsApp na Telegram. Watu wa Telegram waache kunitumia nudes. Sitaki nudes. Siwezi onyeshana nudes hapa.
Mkono natumia kwa nudes.
Lakini mnani entertain. Mademu wenyewe wako na skills huku nje.
Lakini
Lakini pia mwambie waoshe na wanyoe. Sifurahi pia mkinitumia vitu chafu.
hakuna yenye nishaikutana na yeye ni bamba hadi wa leo.
Hiyo achana nayo. Anyway, for Instagram, TikTok and X, Mr. Trippy 254. For Facebook, the Mr. Trippy. Mr. ni MISTA. Until next time,
Lakini ukisema X, you don't mean like XX.
sijifanye ng'ombe.
Sasa sinasema waambie X inamaanisha Twitter.
Sahii Mkenya yote, sahii ako Kenya na ako active na maneno endelea Kenya, anajua X tunasema nini.
Kuna mtu anatafutaka Twitter yake hadi wa leo. Sasa ukianza kusema story ya X, unajua unatuchanganya.
Nikikwambia acha kudate wa baba usikii, unaona unatupia mashida za baba.
Because I can relate with them very well. I can relate.
Hizo mashida za babu unatupea.
Juna.
Sasa sidhani kwa Gen Z anatafuta nini Twitter. Hebu waambie wanakupata wapi?
Okay, mimi nipate pale mtandaoni @Tesh Instagram. Hapo tu ndo mnaweza nipata Instagram @Tesh.
Kuna kumalo. Kitu anamaliza kunje ni pesa ya baba pekee.
Nayo inakwanga tamu mbaya.
Na wazee.
Yeah. Zile zingine si wanatuma pale Mideyah Digital.
Mideyah Digital Media on all platforms. Until next time.
Ama nipeane namba.
Namba yako hatuitaki. Until next time, you can call it a show and it's a wrap.
Bye bye.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.